Ambao utanisikiliza leo sana, neno letu ambalo Mungu ameruhusu tulitamke hapa madhabahuni leo ni pambana na roho ya kukata tamaa. Pambana na roho ya kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Pambana na roho ya kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Na inaweza ikawa ni kifungo chako, inaweza ikawa ni alama yako. Kila unapokaribia kufikia jambo fulani la mafanikio, kuna roho zinainuka zinakukatisha tamaa. Kukata tamaa ni roho ambayo sio kabisa. Kuna mazingira fulani ya kukatisha tamaa yanakutokea katika maisha yako. Ni roho ambayo adui anaitumia dhidi ya maisha yako. Ni roho ambayo adui anaitumia dhidi ya mipango yako. Ni roho ambayo adui anaitumia dhidi ya njia zako za mafanikio. Ni roho ambayo adui anaitumia ukiwa pale kazini. Ni roho ambayo adui anaitumia kwenye biashara yako. Ni roho ambayo adui anaitumia kwenye masomo yako. Ni roho ambayo adui anaitumia kwa kila unachokifanya. Ipo roho ya kukatisha tamaa. Isingekuwa ni roho, Mungu asingeiongelea kuihusu, asinge isemezana na wewe kuihusu hii roho. Sema amina, utabarikiwa. Kitabu cha Isaya ile sura ya 40 mstari ule wa 28 mpaka ule wa 30. Soma.
Nitasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 40 na mstari wake wa 28 hadi wa 30 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Hazimii wala hachoki, Wala akili zake huyu Mwenyezi Mungu hazichunguziki.
Mstari wa 29. Huwapa nguvu wazimiao,
Unasikia, anasema anawapa nguvu wanaozimia,
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Sema e Bwana Yesu, leo niongezee nguvu. Sema e Bwana Yesu, leo nipatie nguvu. Hebu sema amina ya baraka kubwa kabisa. Mungu huwa neno lake anapolituma ana makusudi. Kuna watu wataongezewa nguvu leo, kuna watu watapata nguvu leo, kuna mahali wamekatisha tamaa watapewa nguvu leo, watapata nguvu leo. Sema amina inayomhusu Yesu. Endelea.
Mstari wa 30 na wa mwisho. Haya, vijana watazimia na kuchoka,
Sikia, anaweka wazi kabisa, haya vijana watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka.
Na wanaume vijana wataanguka.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa hapa hana nguvu ya kukupatia kama haujazimishwa. Amen. Hana nguvu ya kukupatia kama hujafanyaje? Haujazimishwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Anasema umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa nini atoe ahadi kama hii? Kwa sababu watu ambao watakatishwa tamaa watakuwa hawana uwezo. Amen. Ya kwamba anakupa nguvu wewe unayezimia, ni kwa sababu zipo nguvu zitakuandama kwa sababu umezimia. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo tunaona duniani jinsi watu tunaishi, kuna watu wanazimishwa, kuna watu wanakata tamaa. Mungu huwa anawapa uwezo, Mungu huwa anawaongezea uwezo. Maana ya kuzimia ni Jinsi ya kuitumia hili neno, hii roho itakuangamiza, itakukandamiza. Mungu anasema anawapa nguvu wanaozimia, anawawezesha ili waendelee na shughuli zao. Sema amina, ubarikiwe.
Ili asikutengenezee mazingira ya kukata tamaa. Yupo Yesu wa uwezesho. Sema amina, ubarikiwe. Sema niko tayari leo kupata nguvu mpya. Nenda upya mama, nenda upya kijana, nenda upya kaka, nenda upya brother, nenda upya sister, nenda upya maza. Yupo Yesu atakuwezesha. Usiogope, Mungu anawapa watu waliozimia nguvu za uwezesho. Kama hujazimishwa hawezi kukupa. Kwa hiyo ipo special kwa ajili ya wale watu waliozimia, huwapa nguvu. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wanakukatisha tamaa, leo pokea nguvu ya kuendelea. Sema amina, ubarikiwe. Anakuwezesha alafu unaanza kupiga hatua, anakuwezesha alafu unaanza kusonga mbele. Ndugu zangu, Mungu yupo na anatenda. Muhusishe Mungu na mambo yako sana. Karibishe Mungu katika taratibu zako za kila siku, atakuwezesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Muhusishe Mungu na afya yako ya kila siku, atakuwezesha. Jaribu kila unapoamka asubuhi, muhusishe Mungu na afya yako, muhusishe Mungu na ufahamu wako, muhusishe Mungu na mavazi yako, muhusishe Mungu na hatua zako, atakuwezesha. Sema amina, ubarikiwe. Naongea na binti aliyezimishwa moyo na mama aliyezimishwa moyo, labda ni kwenye kazi yake, labda kwenye ile biashara yake, labda ni kwa ndugu na jamaa na marafiki. Usiangalie watazidi kukatisha tamaa. Mungu anamwangalia aliyezimishwa moyo, aliyekatishwa tamaa, amwezeshe, amwezeshe, amwezeshe. Kwa hiyo muhusishe Mungu na taratibu za maisha yako, atakuwezesha. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Muhusishe Mungu na masomo yako, atakuwezesha. Muhusishe Mungu na taratibu za kazi yako. Muhusishe Mungu na kila aina ya mipango unayoifanya kila siku. Mungu hatahusika na mipango yako kama hautamhusisha.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza mpendwa, hii dunia ni nzuri, ila wanadamu wa dunia hii ndio wabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa dunia hii ndio wanakuzimisha. Haijawahi hata siku moja Mungu akamzimisha mtu, Mungu akamrudisha mtu, Mungu akamzuilia mtu. Mungu anapenda uinuke, anapenda ufanikiwe. Hakuna baba ambaye anahitaji mwanaye apate misukosuko. Sema amina, ubarikiwe. Jifunze kila itwapo leo kumkaribisha Mungu kwenye taratibu zako za maisha. Sema amina, ubarikiwe. Adui hata kuacha siku zote uendelee na mipango mizuri. Adui hata kuachia siku zote uendelee kufanikiwa. Adui hata kuachia siku zote uwe na afya nzuri. Adui hata kuachia siku zote uwe na furaha. Sema amina, ubarikiwe. Kutenda mapenzi ya Mungu hawezi kukuachia kila siku uwe unafanya mapenzi tu ya Mungu. Shika yule mtoto mzuri, kamata. Sema amina, ubarikiwe. Rudishe mpe tena Yesu, mikono yako ni nguvu kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Adui hata kuacha uendelee kuifurahia ndoa, hata kuacha uendelee kuifurahia kazi, hata kuacha uendelee kufurahia masomo kila itwapo leo, hata kuachia uendelee kufurahia watoto wako kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Hawezi kukuachia, lazima atakufuata na kukukatisha tamaa, lazima atakufuata na kukuondolea amani, lazima atakufuata na kukurudisha nyuma, lazima atakufuata na kuzuia baraka za Mungu ili kukukatisha tamaa. Sema amina, ubarikiwe.
Yaani hata kama inaonekanika una uwezo, una nia nzuri, una nguvu za kutosha, anasema utazimia tu na kuchoka. Sema amina, ubarikiwe. Na wanaume vijana wataanguka na roho ya kukata tamaa. Haiheshimu kile unachofanya. Roho ya kukatisha tamaa haiheshimu muonekano wako. Roho ya kukatisha tamaa haiheshimu hata pesa yako. Roho ya kukatisha tamaa haiheshimu misuli yako, haiheshimu maendeleo yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Heshimu sana uwepo wa Mungu katika maisha yako. Haiheshimu bidii ya ndani ambayo uko nayo. Roho ya kukatisha tamaa haiheshimu kitu kama hicho, haiheshimu jinsi ulivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, ni maneno ya Mungu, sio maneno ya kwangu, ni maneno ya Mungu. Ni roho ambayo ipo kwa kusudi la kukurudisha nyuma na kukutoa katika nafasi ulionayo, aidha ni pale kazini, aidha ni pale kwenye ndoa, aidha ni pale kwenye biashara, aidha ni kwenye kile cheo. Sema amina, ubarikiwe. Aidha ni nafasi fulani ya kifamilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaelewa hili jambo. Mungu akusaidie kulielewa vizuri. Kusudi la kukata tamaa ni nini? Kwa nini ukatishe tamaa kiasi hicho? Kusudi lake ni nini? Kwa nini hii roho inakuandama kiasi hicho? Kuna matokeo yanatokea kwako kwa sababu umekata tamaa. Itakuondoa kwenye nafasi yako na Mungu, mahali pako ambapo Mungu amekupa. Itakutoa katika uwepo wako na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakutoa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, aidha ni kwenye familia, aidha ni kwenye kazi zako za mikono. Hii ndiyo kazi ya hii roho, inakukatisha tamaa, unashtukiza, una kiu ya kujitoa, kurisaini kazi. Haleluya, sema amina, ubarikiwe. Unakata tamaa kufuatilia mambo yako, ndio kusudi ya hii roho. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Una nafasi nzuri tu, kuna mambo yanaweza yakatokea usiyaone kwa kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho maadui wanashangilia. Bwana Yesu asaidie sana. Majini wanafurahia. Sema amina, ubarikiwe sana. Katika ulimwengu wa roho wanapiga makofi. Sema amina, ubarikiwe sana, kwa sababu ya roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii roho ya kukata tamaa, ninaomba unisikilize vizuri sana. Ni somo ambalo nilikueleza toka Jumapili iliyoisha, si unakumbuka? Kaa sawa sawa. Kuna kusudi Mungu ameliandaa leo. Hii roho ya kukata tamaa haivamii mwili wako, inavamia akili yako. Itazungumza na akili zako na itataka ikuondoe katika nafasi yako. Kuna nafasi unayo. Hii roho ilimvamia mtumishi wa Mungu Daudi. Haitazungumza na mwili wako. Hii roho itakamata akili zako, itaendesha akili zako, itasukuma akili yako, itaishawishi akili yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana. Sema roho ya kukata tamaa iliyokamata ufahamu wangu leo naiondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Na ikishakamata ufahamu wako, inakuletea vitu vya kushindwa tu, inakuonyesha vitu vya kushindwa tu. Sema amina, ubarikiwe sana. Inakuletea hofu katika mazingira ambayo uko, aidha ni kazini, aidha ni kwenye ndoa. Kila ukiona ndoa ni hofu. Sema amina, ubarikiwe. Kila ukifanya biashara ni hofu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu roho ya kukata tamaa inakamata ufahamu. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa kila roho ya kukatishwa tamaa iliyokamata ufahamu wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naharibu leo roho ya kukatisha tamaa iliyokamata mawazo yangu. Sema nang'oa leo roho ya kukata tamaa Kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Ninaongea na wafanyabiashara ambao wanaangalia wanakata tamaa. Yuko anayekuwezesha leo, anasema ninawezesha waliozimia mioyo. Sema amina, ubarikiwe. Usiangalie biashara yako kwa udugu. Ulimwengu wa roho unaangalia ulichokuwa nacho na inaanza. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo unawezeshwa, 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 unawezeshwa. Na Yesu akikuwezesha hautapata anguko, hautapata anguko, hautapata anguko, hautapata anguko kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nakataa anguko kupitia roho ya kukata tamaa. Sema nakataa anguko kupitia roho ya kukatishwa tamaa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Usisikilize maneno ya watu juu ya biashara yako, yanakatisha tamaa. Sikiliza neno la Bwana juu ya kazi yako, utaendelea, utafanikiwa, utabarikiwa, utaona mwanga. Sema amina, ubarikiwe. Usikatishe tamaa na vitu unavyovifuatilia kwa kuviangalia na macho. Ndani ya ulimwengu wa roho kuna mbegu inapandwa ya ushindi ndani yako, kuna mbegu inapandwa ya baraka ndani yako, kuna mbegu inapandwa ya uponyaji ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Utayaweza mambo yote katika Yesu Kristo anayekupa nguvu. Kwa hiyo usikubali kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameizimia mioyo yao, wamerudi nyuma katika kujitafutia riziki, kwa sababu kila wakianza wanadondoka, kila wakianza wanaangushwa. Sikiliza, adui anaona ulichokuwa nacho ndani ni kikubwa. Sema amina, ubarikiwe. Kukatishwa tamaa kutoka kuzimu na ikataa. Sema leo leo, roho ya kukata tamaa iliyowekwa na maadui na iondoa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Usikate tamaa, bado Mungu anakuhitaji. Kuna jambo Mungu anataka ulifanye. Sema amina, ubarikiwe. Sema fahamu yangu leo iliyokamatwa na roho ya kukatishwa tamaa, leo natoka huko kwa jina la Yesu aliye hai. Utaelewa leo umepona, utaelewa leo umebarikiwa, utaelewa leo unaendelea. Ninaongea na watu ambao wanapata matumaini mapya. Mpende Yesu siku zote za maisha yako. Muhusishe Yesu na taratibu zako, usiwahusishe watu na maneno yao. Muhusishe Yesu na taratibu zako, usiwahusishe watu na mipango yako. Muhusishe Yesu na taratibu zako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Wakukatishaji tamaa ni wengi, wasiokupenda ni wengi. Sema amina, ubarikiwe. Hii roho ilimvamia Daudi. Nisome kile kitabu cha Zaburi ya 55 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Tusome.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 55 na mstari wake wa 5 na wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hofu na tetemeko limenijia,
Twende taratibu. Hofu na tetemeko limenijia.
Na hofu kubwa imenifunikiza.
Imenifunikiza.
Mstari wa 6 na wa mwisho. Nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe.
Nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali Na kustarehe.
Amina.
Sikia, huyu ni Daudi mwenye cheo kikuu, ni kama pesa ni anazo, ni kama ni majumba ni anayo. Bwana Yesu asifiwe. Kukata tamaa ni mshale huo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaelewa, inatakiwa ujue jinsi ya kupambana na roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vita ambayo iko.
Ndani yako inaishi ndani yako, hauvioni kwa nje kinachosababisha unataka kujiondoa katika hiyo ndoa. Hauvioni kwa nje kinachosababisha unataka kujiondoa katika mazingira ya mipango yako. Sema amina, ubarikiwe. Unataka kujiondoa kazini, unataka kujiondoa katika eneo ambalo Mungu amekupa. Hivyo vita vimejengeka ndani yako. Adui ameandaa nguvu zake, zinanena na akili zako, zinazungumza tu na akili zako usiku na mchana. Unamsikia Daudi, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningeruka mbali nikastarehe. Unaona jinsi anavyotengenezea mazingira ndani ya ufahamu wake, na ukumbuke ni ana cheo, na anasema angekuwa na mbawa angeruka mbali akastarehe. Sema amina, ubarikiwe. Cha ajabu, mstari unaofuata ule anasema angeenda jangwani. Nisikilize, unastarehe, utastarehe namna gani jangwani? Unaweza kuelewa kitu kama hicho? Angeenda jangwani akastarehe. Unastarehe vipi jangwani? Sasa manake ningekuwa na uwezo ningejiondoa kwa huyu.
Ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mgeukie neighbor, mwambie kataa roho ya kukatisha tamaa. Mwambie iondoe roho ya kukatisha tamaa. Mwambie usiruhusu roho ya kukata tamaa. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo hii
naiharibu leo roho ya kukata tamaa, roho ya kukatisha tamaa na roho ya kukata tamaa haitakamata maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai.
Daudi anaomba kutoka, nataka kuachana na hichi cheo, nataka kuachana na hii kazi nikastarehe mahali pengine, nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kuondoka katika nafasi yako ambayo Mungu amekupa kutokana na roho ya kukatisha tamaa. Ukianza kusikia sauti kama hizi, usisisimke ndani yako, usiwe na maamuzi haraka ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Usichukue hatua kwa sauti hizi. Tafakari, karibishe Mungu ndani ya hizo sauti. Adui afanye hivi bure, anaogopa kitu fulani kwako. Adui hakutengenezea haya mazingira bure. Kuna kitu fulani anakiogopa ndani yako, kuna kitu fulani anakiona ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, roho ya kukata tamaa inaondoka leo. Roho ya kukata tamaa inaniachia leo. Roho ya kukata tamaa inateketea leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina sana. Kwa Yesu sadaka ya makofi. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kuna kitu kinakwambia ujiondoe kwenye hiyo nafasi. Angalia, kuna kitu kinakwambia ujiondoe kwenye hiyo biashara. Angalia, kuna kitu kinakwambia ujiondoe kwenye hiyo ndoa. Kuna mtu ananielewa? Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, bariki. Usikate tamaa, usihukumiwe. Umetoka mbali sana, umefanya vingi sana ili ufikie mahali ulipo. Angalia, kuna kitu kinakwambia jiondoe kwenye nafasi yako ya biashara, kinakusukuma moyo wako jiondoe kabisa kwenye nafasi ya kazi, kinakusukuma moyo wako jiondoe kabisa kwenye nafasi ya ndoa yako. Sema amina, ubarikiwe. Inakusukuma achana na huyu mke. Na ukiangalia kuna vitu ambavyo kwa upande wako vinafanyika kwa uzuri sana. Bwana Yesu asante sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Mungu akusaidie. Roho ya kukata tamaa inakudhoofisha wakati unakaribia kushinda. Roho ya kukata tamaa inakudhoofisha wakati unakaribia.
Roho ya kukata tamaa inakuja wakati ulimwengu wa kiroho umekuwa tayari kukuinua katika maisha yako. Kuna kitu kinataka kukutoa, usiangalie hali unayoipitia saa hii. Sema amina, ubarikiwe. Usiangalie tu tatizo ambalo unalo sasa hivi, jaribu kufungua macho ya kiroho, uangalie kile ambacho Mungu anataka kufanya juu ya hiyo hali ambayo uko nacho. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana, ufanikiwe. Kwa hiyo ukifungua macho ya kiroho uangalie ni namna gani Mungu anataka kufanya kile ambacho uko nacho, usikate tamaa. Haleluya! Usiangalie tu mipango ya kukata tamaa, angalia nini Mungu anachotaka kukifanya. Usijihukumu na hali ambayo unaiona sasa hivi. Sema amina, ubarikiwe. Sema najikataa leo kujihukumu na hali ambayo niko nayo kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa kujihukumu na hali ambayo napitia kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa kujihukumu kwa hali ambayo niko nayo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Usisubutu kujihukumu kwa hali ambayo unapitia, kwa hali ambayo uko nayo sasa. Adui sio rafiki akuachie upate tu mafanikio kila itwapo leo. Adui sio rafiki akuachie ucheke tu kila itwapo leo. Adui sio rafiki akuachie tu kila siku upate hela. Adui sio rafiki akuachie tu uwe na amani. Adui sio rafiki akuachie tu uwe na starehe. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukanielewa vizuri. Sema leo Yesu nisaidie. Sema leo Yesu nisaidie. Sema leo Yesu niwezeshe kwa damu yako Yesu. Unaweza ukaelewa. Adui sio rafiki akuachie tu uwe na mafanikio. Roho ya kukata tamaa inakuwa inakukwamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inakukaribia wakati unakaribia kuimarika. Eza kuimarika kiroho, kuimarika kiafya, kuimarika kiakili, kuimarika kibiashara. Sema amina, ubarikiwe sana. Huwezi kuwa na biashara ikafika mahali pazuri ukaiona tu imeinuka, lazima vije vikwazo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usianze kufikiria kujihukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka mbona safari yako ilianza mpaka kufikia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwahi kutokeaga vita mpaka imefika wakati wa hatua nyingine, kuna vitu vinatokeza pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena ubarikiwe. Kwa hiyo pale ndio kuna watu wakati wa baraka ndani ya ndoa zao, wakati wa baraka ndani ya kazi zao, kuna vitu vinakuja vinatetemesha pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna roho wa Mungu lazima utakimbia, na wakati umekimbia ndio umeharibu kila kitu. Mungu alitaka ushinde pale. Mungu alitaka utumie hekima pale. Mungu alitaka utumie maarifa pale. Mungu alitaka utumie lugha nyepesi pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lakini kuna roho ya kukata tamaa ilikuja ukafanya maamuzi ya ghafla. Ndio kitu adui alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaelewa. Adui hawezi akakufanyia ucheke na ndoa yako kila siku. Hiyo haipo. Hawezi akakufurahia kuona watoto wako wawe na furaha kila siku. Kwa hiyo lazima pale ambapo wanataka na unawaona hawa watoto wako katika wakati mzuri wa kuinuka, usirelaksi, endelea kutafuta uso wa Mungu vizuri, ujue na adui yupo ndani yao anawafuatilia.
Ubarikiwe. Tujifunze kuombea hata wateja wetu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo naitoa kabisa roho ya kukatishwa tamaa. Inaweza ni kansa ikaingia ndani yako kwa kitu ambacho uko nacho spidi kwenda kuelekea kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikakutupia ugonjwa mbaya tena mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona vitu kama hivi, usijaribu kujihukumu, usijaribu kukata tamaa. Nisikilize, kuna kitu Mungu anataka kukupa. Kuna mlango ambao Mungu anataka kukufungulia siku ya leo. Kuna kitu kimekuvamia, hautaki kazi tena, hautaki kuendelea tena. Sema amina, ubarikiwe. Leo kuna mlango utafunguka kwa jina la Yesu. Leo kuna kitu Mungu atakupatia kwa jina la Yesu. Na Mungu anakupa kitu ambacho huna, ndio anakiweka kwako. Hatakupa kile ambacho uko nacho, atakupa kitu ambacho huna, na leo ndio utakapewa hicho kitu. Na sio kingine, ni nguvu ambayo itakuwezesha kusonga, ni nguvu ambayo itakuwezesha kupona, ni nguvu ambayo ukiangalia mbele utaona kuna mlango wa kutokea, utaona kuna mafanikio mbele, utaona kuna njia mbele. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, endea njia yako ya baraka huko mbele, endea njia yako ya mafanikio, nenda kapone huko mbele. Uponyaji upo nyuma, baraka zipo nyuma, mafanikio hayapo nyuma, yako mbele yako. Oh my Lord, Yesu anasema nitanyosha njia ya mapito yako. Sema amina, ubarikiwe. Naongea na mtu ambaye atatoka leo hapa ataona njia yake imenyoshwa, hatakata tamaa tena. Ataona njia yake iko sawasawa, hatakata tamaa tena. Ataona milango yake iko sawasawa, hatakata tamaa. Haijalishi umekosa jana, ipo njia kesho. Sema amina, ubarikiwe. Mbele ndio kuna kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Pigwa kaskazini, zitapigwa kusini, zitapigwa mashariki, zitapigwa chini ya ardhi. Nakwambia zitapigwa mpaka kwenye anga lako, wataachia anga lako la kazi, wataachia anga lako la biashara, wataachia anga lako la biashara, wataachia anga la watoto wako, wataachia anga la ndoa yako. Nakwambia watapigwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema roho yoyote ya kukatishwa tamaa kwa damu ya Yesu leo haitakamata fahamu zangu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mimi sema naikataa roho ya kukata tamaa. Kutokufanikiwa siku ya leo haimaanishi mwaka unaokuja hautafanikiwa. Jipange vizuri na Mungu aliye hai. Ulishindwa kufanikiwa kupitia mikono ya wanadamu, upo mkono wa Mungu wenye nguvu, anasema hautakupungukia, hautakuacha. Mkono wangu sio mfupi hata nishindwe kukuokoa. Kwa hiyo tamani kuwa katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Anasema nimekuchora katika viganja vya mikono yangu. Tamani uwe mmojawapo ambao Mungu amewachora katika viganja vya mikono yake. Sema amina, ubarikiwe. Ukishakuwa mmoja ambaye amechorwa katika viganja vya Mwenyezi Mungu, ina maana anakuangalia kama yeye. Ukitaka huko anakushika vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Naongea na watu wanaenda kubarikiwa leo, ambao hawatakata tamaa kwa madogo wanayopitia. Mimi sioni ni makubwa wanayopitia, hayo ni madogo. Kwa sababu gani? Anasema kila mwamba ambao utakuwa juu yako, yeye yupo. Wakati Yesu anasema hata wakati wa mvi zako nitakuwa pamoja na wewe. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia awe na wewe hapo sasa hivi, awe na wewe hapo. Hii ni ahadi anayotoa kwa watoto wake. Hata wakati wa mvi zako nipo pamoja na wewe, wacha kukata tamaa. Yesu hajakuacha. Leo napiga akili zako zifunguke, ziachie huo ufahamu wako. Bado unatakiwa kuishi, bado kuna watu wanakuangalia wewe, ndio role model wao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe.
Malaika wajakukatia tamaa, iweje wewe ukate tamaa? Bwana Yesu asaidie sana. Sema nainuka upya, sema naendelea upya, sema naweza upya. Nakwambia kuna kitu Mungu anakipanda ndani yako sasa hivi. Sema amina, ubariki. Sema amina, ubarikiwe. Mungu atakusaidia kila jambo. Mungu atakusaidia kila jambo. Mungu atakupigania kila jambo. Ipo siku kama ya leo utamtukuza Yesu kwenye maisha yako. Ipo tarehe kama ya leo utamuinua Yesu kwenye maisha yako. Yapo masaa kama ya leo utamuimba Yesu kwenye maisha yako. Hakuna vita ambayo itaishi milele wewe kama wewe. Hakuna vita ambayo itadumu na wewe milele. Mungu hajakuumba ili uishi na vita siku zote za maisha yako. Ipo siku upepo utabadilika. Ipo siku itabadilika. Ni zamu yao wao sasa, zamu yako inakuja na wewe. Kuna mlango Mungu ambao anataka kukufungulia sasa hivi. Baada ya leo kuna milango itafunguka. Utaiona nuru, hautaona kukatishwa tamaa. Mungu ni baba yetu aliyetuumba, lazima akupe neema, ushindi, utiisho, uwezesho. Akakuwezesha wewe uliyezimia mioyo, vijana wa Mungu waliozimia moyo, Mungu anawapa nguvu ya kuinuka tena. Ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kile kitabu cha Isaya, ile sura ya 37 na mstari wa 3. Isaya 37 mstari wa 3. Nisikilize mtu. Ona roho ya kukata tamaa hizi siku. Bwana Yesu asifiwe. Ona jinsi roho ya kukata tamaa ilivyo. Kitabu cha Isaya 37 mstari wa 36, mstari ule wa 3. Siku nyingine zote ulikuwa salama. Wakati unataka kuzaa tu, ghafla nguvu ya kuzaa haipo. Nisikilize, ule msukumo wa kazi umekatika ghafla, ile shauku ya kutaka kutimiza kitu fulani kimeondoka ghafla. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa hapo? Ndio kena hivyo, mwambie nini kimetoka kwako ghafla. Nisomee pale.
Nitasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 37 na mstari wake wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Wakamwambia, Hezekia asema,
Amina.
Unasikia? Hakuna geni chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Ona roho ya kukata tamaa jinsi ilivyo. Siku nyingine zote alikuwa salama, alikuwa vizuri kabisa, ila siku ya kuzaa ghafla nguvu ya kuzaa haipo, ule msukumo haupo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Lakini siku zote za mimba ya miezi 9 alikuwa salama vizuri kabisa. Ile dakika ya mwisho nguvu hamna. Jamani, haya si maandiko yanazungumza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa giza upo kazini, mtu wa Mungu. Usitumie macho ya nje, tumia macho ya ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Emsema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie sasa. Nisikilize. Emsema, e Bwana Yesu, nguvu yoyote ya giza iliyopo kazini ili kunikatisha tamaa, leo naiondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuhakikisha unakatisha tamaa kutafuta. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo hii kwa damu ya Yesu, nguvu yoyote ya giza iliyopo kazini kunifuatilia hatua zangu za mafanikio, kwa damu ya Yesu na ilipua moto kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema nguvu yoyote ya giza Fuatilia wakati unakaribiwa kupandisha cheo hapo kazini. Sema amina, ubariki. Sema, e Bwana Yesu, nguvu yoyote ya giza ambayo iko kazini wakati inakaribia kupandishwa ngazi inaharibu, leo leo naipinga, naiondoa, naisambaratisha kwa jina la Yesu aliye hai. Naing'oa leo, naitupa baharini kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna nguvu za giza zipo kazini, kazini zinakufuatilia wakati mtaji wako unataka kukua, wakati umekaribia kuoa au kuolewa, wakati umekaribia katika mitihani yako ya mwisho kabisa, O level au ya form 4. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za giza zinakuwa kazini wakati ile mitihani unaanza kuuma. Sema amina, ubarikiwe. Lakini siku zote haikuwepo, mitihani yote haikuwepo, ila ile ya mwisho inaanza kutokea. Sema amina, ubarikiwe. Sema nguvu yoyote ya giza. Oh my God. Sema nguvu yoyote ya giza iliyopo kazini ili kuniharibia nisifaulu, nisiendelee, nisipige hatua yoyote, kwa damu ya Yesu naikataa, naiharibu, naing'oa, naisambaratisha, naiangamiza kwa damu ya Yesu, inaniachia leo. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna watu wanafukuziwa na nguvu za giza zipo kazini kufukuzia hatua zao, kufuatilia hatua zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanafuatilia mambo yao ya muhimu katika taratibu za kila siku na kufuata sheria zote, lakini wanapokaribia kupata tu, kuna jambo linatokea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha vitu viahirishwe kabisa au viondolewe kabisa. Sema amina, ubarikiwe sana. Na hao watu wako wanaishi na wamekata tamaa na wafuatilie tena vile vitu. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia leo Mungu anakupa nguvu sasa hivi, anakupa uwezo sasa hivi. Usikate tamaa. Kubarikiwa ni haki yako, kufanikiwa ni haki yako, kuendelea ni haki yako, kupata haki yako ya msingi ni haki yako. Sema e Bwana Yesu, nguvu ya giza yoyote iliyopo kazini kunisaulisha na kunikatisha tamaa kwenye mambo yangu ya muhimu, kuanzia sasa naikataa kwa damu ya Yesu, haitatokea tena na tena na tena. Yesu umenisaidia. Nakwambia kuna vitu vitaanza tena. Taratibu wote wa nguvu za giza kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai.
Mmoja aseme amina ya baraka kabisa. Ninakuona wewe ni mshindi kupitia nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninakuona Mungu anaenda kukubariki kwa ukubwa sana kupitia nguvu ya Yesu Kristo aliye hai.
Hujawahi kuona kuna familia ambazo hazinaga mapatano kabisa, lakini siku wanapanga kikao cha upatanishi kwanza kuelekea katika kuinuka kifamilia upya, kuna nguvu za giza zipo kazini. Siku ya kikao hawakai, na hata wakikaa kimaliziki. Naongea na hao watu wako hapa, nisikilize, pale kuna tokeo kubwa la baraka ndani ya familia, na shetani anazuia kabisa, anaweza akamwingia hata mmoja wenu akaribu kikao. Yesu amenituma kwa hao watu hapa. Sema amina, ubarikiwe. Sema nguvu ya giza yoyote iliyopo kazini kuharibu baraka za familia, kuharibu mahusiano ya familia, kuharibu kazi za familia, kuharibu maelewano ya familia, nguvu yoyote ya giza iliyopo kazini kuua mipango ya familia, leo leo nang'oa, nang'oa hiyo roho, nang'oa hiyo roho, Ninaona kuna milango inafunguliwa kwenye familia yako. Kuna nguvu inapatikana ndani ya familia yako. Unaweza ukaelewa hichi kitu. Sema amina ubariki. Sema amina na Mungu atakusaidia. Ni jambo ambalo linaonekana kabisa. Tunaona huyu karibia anajifungua, nguvu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema chochote kinachonitokea wakati nakaribia kuvuka hatua nyingine, leo Yesu nisaidie, kisiharibu hatua yangu. Huyo kuna watu mitaji inaongezeka, wakati inataka kuongezeka kuna vitu vinatokea pale, lakini siku zote havikuwepo. Aidha ni tatizo la kifamilia au la kwake binafsi, au kupotelewa hata na mtaji au na mizigo yote. Kuna watu naongea nao hapa. Sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, tatizo lolote ambalo linatokeaga wakati mtaji unakaribia kukua, wakati nakaribia kuongeza kipato, hiyo nguvu ya giza ambayo iko kazini kwenye eneo la uchumi wangu, leo naistopisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Fedha ni ya Bwana Yesu na dhahabu ni ya Bwana Yesu. Nakataa tatizo lolote linalokuja kwenye maisha yangu wakati natengeneza eneo la uchumi wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nimeweka mipaka na nguvu za shetani kwenye eneo langu la uchumi kwa jina la Yesu aliye hai.
Kuna milango inafunguliwa kwenye uchumi wa mtu hapa.
Unaweza ukaelewa. Mungu akusaidie ukaone tokeo lisilo la kawaida. Sema amina, ubariki. Kuna watu wananielewa. Nguvu yoyote ya giza iliyopo kazini ili kukuharibia kila siku leo inatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina sana. Alisema watoto wanataka kuzaa, hawana nguvu. Kubeba mimba ilikuwa ni sawa, hii miezi mingine 9 ilikuwa sawa. Saa ya kujifungua wamedhoofishwa ghafla.
Hebu sema nakataa kudhoofishwa ghafla.
Hebu sema roho ya kunidhoofisha ghafla na ikataa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema roho ya kunidhoofisha ghafla na ikataa leo. Sema magonjwa ya ghafla na yakataa leo. Sema madeni ya ghafla na yakataa leo. Sema matatizo ya ghafla na yakataa leo. Sema mateso ya ghafla na yakataa leo. Sema roho chafu za ghafla na zikataa leo. Sema amina na utabarikiwa.
Mungu akasimame juu ya maisha yako leo.
Miezi mingine yote alikuwa salama, miezi 9 yote ilikuwa sawa, lakini muda wa kufika kujifungua umesafishwa ghafla. Hauoni hichi ndicho kinakupata wewe kwenye maisha yako. Hauoni hichi ndio kinakufuatilia wewe katika maisha. Na hawa watu wapo, tunaongea nao hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ona kama kuna kitu wanakuwazia kazini. Adui amekuja ghafla kazini. Kuna kitu anakuwazia kazini, anakuja ghafla. Hadi wakati wa mwisho ndio ghafla mambo yanatokea. Sema amina, ubarikiwe. Angalia vile walimvamia Elisha dakika ya mwisho, wakati Elia anataka kumpatia mafuta matakatifu, anataka kumwachia vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamvamia ghafla. Jaribu kufikiria, hivi ndivyo ulimwengu wa roho wanavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Elia anataka kuondoka ulimwenguni, anataka kutoweka katika ulimwengu wa roho hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika ulimwengu wa roho unapanga nani atarisi mafuta hayo, nani atarisi ule upako wa Elia. Ulimwengu wa roho unampanga Elisha achukue. Wana wa manabii wakaja wakamwambia mkuu, tafuta kazi nyingine, unaachwa. Walikuwa wanataka kumdhoofisha Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema wakaja wana wa Mungu. Hata Eliya akageuka ghafla akawa mbogo kwa mwenzake, akamwambia ondoka, usinifuate wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, majira ya ulimwengu wa roho yanasema huyu ndiye atakayepokea. Elisha akasema, Baba, mimi sitakuacha, liwe na lisiwe, sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi hata kidogo Elisha kupokea kile alichokuwa anakitaka kwa Eliya. Vita viliinuka dakika za mwisho. Sema amina, ubarikiwe. Wakati wa kuzaa wakazofishwa, hawakuweza kuzaa. Adui anakaribia dakika za mwisho kabisa. Mungu akuinue leo. Biblia inasema atakuandalia meza katikati ya watesi wako. Nisikilize, usikatishe tamaa na wakatishaji tamaa. Hakuna mpenyo wowote ambao utaupitia bila majeraha. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Bila kudharaulika. Sema amina, ubarikiwe. Bila kuonewa. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa vizuri. Mungu atasimama upande wako. Biblia inasema atakuandalia meza katikati ya watesi wako. Hawa watesi walikuja kufanya nini kwenye maisha yako? Kwa nini aseme atakuandalia meza katikati ya watesi wako? Swali la kujiuliza, hao watesi walikuja nini kwenye maisha yako? Kufanya nini kwenye maisha yako? Walikuja kukupinga, kukupinga. Makofi hao walikuja kukupinga. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuja kukufariji, hawakuja kukupigia makofi, hawakuja kukuimbia nyimbo za furaha, walikuja kukupiga, kukupinga kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Walikuja kujaribu kama wanaweza usipate meza. Sema amina, ubarikiwe. Sisi tunanielewa vizuri. Akasema nitakuandalia meza katikati ya watesi wako. Kwa hiyo hawa hawakuja hivi, walikuja kukupinga usipate hiyo meza, usikaribie hiyo meza, usisogelee hiyo meza. Ndio walikuja kukupinga namna hiyo, usikaribie hiyo meza. Sababu aliona kabisa ninaandaa meza machoni mbele pa watesi. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo adui anapotokea, swala la kwanza kabisa anakupinga usione hiyo meza. Kwa hiyo lazima kukatishe tamaa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo watesi wa maisha yangu wanaenda na maji leo. Bwana Yesu asifiwe. Imefika kipindi mtu wa Mungu, hebu mwamini Mungu anayetaka umwamini. Hebu mkimbilie Mungu anayetaka umkimbilie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwamini Mungu anayetaka umwamini ili afanye kitu kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema kuanzia leo, roho ya ukatishaji tamaa haitaonekana tena kwenye maisha yangu. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa Yesu mikono yako. Yesu akubariki sana na alibariki neno lake takatifu. Wangapi wamebarikiwa vizuri? Wangapi hawatakata tena tamaa? Uko sawa au hauko sawa sawa? Yesu atubariki sana. Jina lake libarikiwe sana.